Wanapozidi kuitwa mbele ya Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC kujibu madai ya matamshi ya uchochezi na chuki, Wakenya bado wana maswali kuhusu namna tume hiyo inavyoendesha shughuli zake. Baadhi ya Wakenya wanahisi kuwa NCIC haina uwezo wa kutosha kukomesha matamshi ya aina hii nchini kutokana na namna inavyoshughulikia wanasiasa mbalimbali. Mwaluse Meshak anatuarifu.
Migogoro ya kisiasa inapozidi kupamba moto nchini, huku taifa likielekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC ingali inakabiliwa na changamoto katika kukomesha matamshi ya uchochezi yanayotolewa na baadhi ya wanasiasa. Kwa mfano, iwapo kiongozi wa kisiasa atatoa matamshi yanayodaiwa kuchochea jamii fulani, kwa nini huchukua muda kabla ya tume hiyo kumchukulia hatua? Je, baadhi ya wanasiasa wana ushawishi mkubwa zaidi ndani ya tume kuliko wengine? Mwenyekiti wa NCIC hapa anaeleza.
NCIC cannot do the work of the Director of Criminal Investigation. Director of Criminal Investigation cannot do the work of NCIC. That is the understanding that Kenyans should have. And that's why the process takes a bit long.
Uchaguzi mkuu unapokaribia na matamshi kama haya yanazidi kujitokeza hadharani, NCIC imeendelea kukosolewa kwa kile baadhi ya Wakenya wanachokiona kama kushindwa kulinda uwiano na utangamano wa kitaifa. Hali hii ikiendelea, Wakenya wanajiuliza iwapo amani itadumishwa kabla, wakati na hata baada ya uchaguzi mkuu.
But I can tell you something, there is nothing like NCIC being toothless. They need to explain how toothless we are. The truth is, we have an act that guides us. We have procedures that guides us. We have laws that governs us. And Meshak, if I can go ahead, we don't work in isolation.
Baadhi ya wanasiasa pia wanadai kuwa NCIC pamoja na taasisi nyingine za usalama huenda zikatekeleza majukumu yao chini ya ushawishi wa serikali. Wakirejelea tukio la Homa Bay, baadhi ya viongozi wa vuguvugu la Linda Mwananchi wamekosoa taasisi husika kwa kile walichodai kuwa ni kushindwa kumkamata au kumuita mbunge wa Homa Bay mjini Peter Kaluma kufuatia madai ya kuchochea vurugu ambazo zilishuhudiwa katika eneo hilo siku ya Jumapili.
A member of parliament from Central who would not get to his home within hours he had been arrested. So we don't understand why Kaluma is still free and making all these allegations.
When you see the DCI, for example, moving speedily, arresting, it is because a political actor, all right, has breached the law, yeah, that is enshrined in that agency.
Basi kwa nini baadhi ya Wakenya wanahisi kuwa NCIC haina nguvu za kutosha kukomesha uchochezi na kuleta uwiano miongoni mwa jamii zote nchini? Mwenyekiti wa NCIC Kefa Nyamweya hapa anajitetea.
NCIC Act, National Cohesion and Integration Act, clearly spells out on matters of ethnic content and hate speech. Then you find yourself on a wrong zone. And that's when the agency comes in.
Baada ya tukio hilo la Homa Bay, NCIC imemuita aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kufika mbele ya tume hiyo siku ya Alhamisi tarehe 27 mwezi huu wa Agosti kujibu madai ya uchochezi yanayomkabili. Vilevile, gavana wa kaunti ya Busia Paul Otuoma ametakiwa kufika mbele ya tume hiyo siku ya Ijumaa tarehe 21 mwezi huu wa Agosti kujibu madai yanayomkabili. NCIC imetoa agizo hilo na kusema hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa iwapo walioitwa hawatafika mbele ya tume hiyo kujieleza. Wakenya sasa wanasubiri kuona iwapo wanasiasa hao watatii maagizo hayo ya NCIC. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Nam, shukran sana Meshak kwa taarifa hiyo. Kwingine.